Watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Vitu adimu katika mchezo wa soka unavipata hapa katika Kabumbu Show. Karibu sana kupitia East Africa TV tukiwa pamoja na VODACOM. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, Ibrahim Masud Maestro pamoja na Ali Mayai Tembele niko nao hapa.
Wananchi wameshafika wakiwa na shauku ya kumsikiliza mheshimiwa anataka kutuambia nini. Oh, mheshimiwa huyu ameshawasili. Mkuu, kumekuwa na kero mbalimbali kwa watumiaji wa internet wakilalamika internet zao kuwa na kasi ndogo. Unawaambiaje wananchi?
Asante sana mama yangu. VODACOM tumelitambua hilo tatizo, na ndio maana tunataka kila mwananchi ajiunge na mtandao wa VODACOM wenye internet yenye kasi zaidi hapa nchini. Mambo ya kukesha watu wanasubiri internet kila siku usiku, tunataka wananchi wayasahau. Tunaposema hapa kasi tu, hatumaanishi Dar es Salaam peke yake, tunamaanisha nchi nzima. Hapa kasi tu.
Nadhani mmemsikia, internet yenye kasi ni haki ya kila Mtanzania, tukianza na 4G hapa Dar es Salaam. Asante kwa VODACOM kwa kuwezesha wananchi. Hapa kasi tu.
Maisha ni murwa. VODACOM, power to you.
Baada ya kupata VODACOM, sasa tuingie katika kile ambacho leo hii tunacho katika ligi kuu ya VODACOM Tanzania Bara. Wachezaji, ligi ikiwa imemalizika, ikiwa imefika tamati, wachezaji wanakwenda mapumziko sambamba na wachezaji wa ligi mbalimbali duniani. Lakini likizo hizi za wachezaji wanazitumia ipasavyo, ndio jambo kubwa ambalo tunalitazama katika siku ya leo. Maestro.
Mi na kumbukumbu wakati inamalizika michuano ya Copa America, hakuna mchezaji mimi alinivutia duniani kama Arturo Vidal. Wakati Copa America inamalizika, kulikuwa kuna kipindi kidogo cha mapumziko. Wachezaji wote walikuwa kwenye mapumziko. Arturo Vidal alionekana na kocha wake Jorge Sampaoli wakiwa nafikiri Ibiza ile. Kuna pwani moja huko watu wanakwenda kustarehe. Sasa wakati wao wanakwenda kustarehe, yeye yuko na kocha wake wanafanya mazoezi kule Ibiza. Kwa hiyo hata alivyorudi katika mashindano katika kwenye ndo msimu wake sasa, ametoka Juve nafikiri anakwenda Bayern Munich. Alipoingia kwenye kikosi cha Pep Guardiola alichukua nafasi toka siku ya kwanza kikosi na mpaka amemaliza msimu ni outstanding kwenye ile na ile outstanding performance. Sasa bahati mbaya sana kwa wachezaji wa Kitanzania wana kitu kimoja. Kwanza hawapati program ambazo zinatoka kwa walimu wao. Mara nyingi pia nafikiri hata walimu wanakuwa hawana uhakika kuendelea kuwepo kwenye hizi club. Sasa mchezaji anayemaliza season mara nyingi anachopaswa kufanya ni kitu kimoja. Kutokana na msimu ulivyokwenda na performance yake ilivyokuja, hupaswa kwenda kwa mwalimu, mchezaji ambaye anajitambua. Lakini baada ya pale akafika akamwambia mwalimu matatizo yako yalikuwa ni nini? Akamwambia ni 1 2 3 4 5. Kwa hiyo program ni hii, unatakiwa uende kafanye 1 2 3 kwa sababu ya season inayofuata. Hakuna mchezaji kama huyu Tanzania, na yote yanatokana na kukosekana kwa uweledi. Huyu mchezaji angekuwa ameundwa kwenye mazingira hayo, ina maana angeweza kwenda kwa mwalimu wake akapata program namna hii.
Lakini mchezaji kama Kesi anaonekana sasa hivi
Kina kesi ni wangapi katika nchi hii? Kesi itabaki ni kesi mmoja.
umezungumzia hakuna mchezaji, ndio nakutolea mfano mtu kama Kesi.
Ndio maana nikasema ukisema kesi katika watu 100 unaweza kumkuta kesi mmoja tu ambaye ndio kafanya hivyo, lakini Tanzania ina wachezaji nafikiri zaidi ya 5,000 mpaka 10,000 ambao wanapaswa kuonesha kama wao ni watu aina gani kwenye ligi zetu zote hizo kubwa mpaka zile za madaraja ya chini. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinakosekana. Sasa kinapokosekana ndio maana kuna kitu kimoja. Mchezaji ambaye amekuwa reserve katika football ya ligi kwenye season nzima ataendelea kuwa reserve. Na bahati mbaya sana Tanzania huwa hakuna substitute, Tanzania huwa kuna reserve. Mchezaji wa Kitanzania reserve anapoingia ndani unajua kabisa yule ni reserve. Lakini Ulaya ama kuna mechi za kuna mashindano kwenye ligi za kulipwa huko ndio kuna substitute kwa sababu mchezaji mbadala.
Mchezaji mbadala, sio mchezaji wa akiba.
Kwa hiyo anaingia, kwa sababu anaingia na kile kitu ambacho yule aliyokuwepo ambaye ameondoka kiukweli akilegea kidogo ina maana ndo katoka kwenye njia. Kwa hiyo Tanzania hamna. Ndio maana sasa nakwambia kitu kimoja. Huwezi kuona tofauti ya performance ya timu katika season hii na season inayokuja, kwa sababu atakayeendelea kucheza ni yule yule ambaye alikuwa anacheza kwenye kikosi cha kwanza, na yule ambaye hakuwepo kwenye kikosi cha kwanza hataendelea kuwepo.
Unajua katika mzunguko wa maisha ya football kuna misimu mitatu. Kuna msimu wa competition kama huo ambao umemalizika kipindi cha mashindano, alafu kuna kipindi cha preparation, kipindi cha maandalizi ambapo timu huwa zinaitwa kwa ajili ya kuanza camp kwa ajili, alafu kuna kipindi hichi wanaita kipindi cha mpito, kipindi cha transition period. Hichi Ndicho kipindi muhimu kuliko vipindi vingine vyote, kuliko kipindi cha maandalizi wala kipindi cha competition. Kwa sababu hapa ndo unajiandaa mchezaji, unajifanyia tathmini kama alivyozungumza hapa maestro, ingawa sidhani kama walio wengi wanafanya hicho. Unajifanyia tathmini mwenyewe mchezaji kujua katika msimu uliopita mimi katika mechi za timu yangu mechi 30 nimecheza mechi ngapi. Sasa kujifanyia tathmini, unajiandaa kisaikolojia kuweza kupambana ili kurudisha kile kiwango ambacho unakitaka katika msimu ujao. Maandalizi huwa yanaanza kipindi hichi. Yale maandalizi ya wakati wa preparation ni maandalizi ya mwalimu, sio maandalizi yako. Maandalizi yako unafanya kipindi hichi cha transition period.
Mapumziko yao ni yapi sasa
Mapumziko hayo ni kwamba unaondoka, unaweza ukaenda ukakimbia au ukafanya mazoezi ya viungo au ukaenda kucheza table tennis au I mean lawn tennis, ukaenda kucheza mchezo mwingine. Cha msingi mwili uwe active, na kama kulikuwa kuna mapungufu katika msimu uliopita, ndio kipindi ambacho unafanyia kazi. Umeona kama kulikuwa na mapungufu labda ya kwenye physique, ni kipindi ambacho wewe mwenyewe unaweza ukapata mazoezi ya physique kwa ajili ya kuandaa mwili, lakini inategemea na wewe mwenyewe umejiangaliaje. Sasa ni wachache sana ambao huwa wanajifanyia self assessment ili kuweza kujua mimi mapungufu yangu ni yapi, ili kipindi hichi niweze kujiandaa kabla kocha hajaniita kipindi cha preparation.
kwa wachezaji wa Kitanzania? Anaweza kweli kuwa na mtaalamu wa kusema kwamba bwana, wakati huu wa mapumziko basi hebu tuendelee, au ndo ile inabidi urudi timu yako ya mtaani tu? Sasa je, timu yako ya mtaani mwalimu ana uwezo ule wa kutosha?
Walimu wazuri wengi ni wale ambao wanafundisha ile soka la vijana.
Vijana.
Huyu huwa ni mwalimu bora sana hata kwenye timu ya wakubwa, kwa sababu hata anapokuja kuinject mbinu zake kwenye timu ya wakubwa, waona watu waliofanikiwa, Pep Guardiola, Luis Enrique wametoka kwenye timu. Unapopeleka kwa kina Zinedine Zidane, wanatoka na vitu fulani vidogo vya chini huko ambavyo vinakuwa vingi, ambavyo vinamtengeneza mchezaji kuendelea kuchezea zaidi mpira, kwa sababu mwisho wa siku ni lazima uweze kuutawala mpira, sio? Kwa hiyo kwenye swala la kesi, labda ni mfano mzuri sana, ana watu ambao wanamsimamia. Wachezaji wengi wa Tanzania au Shadrack
Hata Nsajigwa Shadrack alikuwa
Naona watu kama kina Kado, kina
kina muona
Shabani Kado,
Kaseja, kina
bana.
Kaseja, hivyo Mapunda,
Kabali
Mchezaji wa Tanzania unajua anafanyaje?
ndio
Majority na
na makipa wana timu yao ambao nimeona baada ya ligi pia wanacheza
of course wana timu yao.
wanafanya more than, nasema more than 3/4 ya wachezaji wa Kitanzania huwa wanaona kwamba kucheza ndondo ndio mechi za ndondo ndio kipimo cha wao kuwatengenezea ile fitness assessment.
cheza hizo. Unamaanisha mechi za mchangani
Mechi za mchangani assessment huwa ni mojawapo ya mipangilio ya recovery kama alivyosema Ali.
Mechi za mchangani.
Dokta anasema nini, najua kama nilikuwa naumwa mgongo, nilikuwa naumwa nani, labda goti, nilikuwa naumwa paja, ndio kipindi chake cha hiyo ndio preparation yenyewe binafsi. Na kwenda kwa daktari, na kwenda kwa nani, na kwenda kujaribu kutengeneza mwana saikolojia na vitu ambavyo nimepoteza. Lakini si unatoka na
Hebu ngoja tutarudi hapo kwa daktari wakati huu wa mapumziko anaingia vipi na vitu kama hivyo. Hii ni Kabumbu Show kupitia East Africa TV tukiwa pamoja na VODACOM. Muda si mrefu tutarejea hapa na wachambuzi wangu, lakini pia tutaelekea katika maeneo mbalimbali kutazama zaidi.
Bilioni 25 za faida ya kutumia M-Pesa kutolewa kwa wateja wa M-Pesa. Tuma ujumbe wenye neno kiasi kwenda 15300. Utapata ujumbe utakaokufahamisha gawio lako utakalowekewa kwenye akaunti ya M-Pesa ndani ya siku 45. Sasa unaweza kufurahia gawio lako la kutumia M-Pesa.
Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kwa kununua vifurushi, muda wa maongezi na kadhalika.
VODACOM, power to you.
Tumerudi na tunachukua nafasi moja kwa moja kuelekea kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambako Steve Mfeti yeye anasema wa kutokea Kilombero, anasema hapana, hawatumii muda vizuri wachezaji wetu. Huu ndio muda ambao wanafanya starehe tu, na akirudi uwanjani wanakuwa wameshuka kiwango tofauti na wachezaji wa Ulaya. Ningewashauri waachane na starehe, waingie mzigoni kuboresha na kukuza kiwango.
Sio kama utamsikia.
Lakini unajua haki pia ya kurelax, si maana kusema kustarehe, haki ya kurelax mwili ni haki ya msingi, kila mtu haki anayo, isipokuwa kwa kazi ya kucheza mpira ni kazi ambayo inahitaji kutumia nguvu.
Kila mtu anayo. How?
Kwa hiyo ni lazima kila kitu kifanywe kulingana na matakwa ya mpira wenyewe, kwa sababu kanuni za utaratibu wa kucheza mpira lazima ufuate masharti ya mpira.
Au tuseme kwa ujumla.
Sasa masharti ya mpira na muda wake, huu muda wa kurelax, au hata kama utarelax kwa kiwango gani.
Anasema how Alex.
Kwa sababu na vipi una relax vipi, kwa sababu katika hali ya kawaida ndio sababu sisi tunakuwa wachezaji wengi tunakuwa wanakosa ule mwendelezo.
Neno moja how.
Kwa maana unaweza kumuona katika season hii ambayo imeisha labda mwezi wa 5 alikuwa yuko top, lakini tunapokuja kuanza ligi pengine mwezi wa 8 au mwezi wa 9 unamshangaa kama huyu ndio yule ambaye wakati season inakwisha alikuwa yupo katika kiwango cha juu, kwa sababu ameanza chini kabisa kwenye 0, wakati anatakiwa angalau aanzie kwenye 50 ili afike kule kwenye 100% au 90% ambako alikokuwa.
Hata na Morris Atanas Kimuru wa Tarime anasema baadhi wanayajua jinsi ya kutumia mapumziko na baadhi ndio hujikuta wakitumia muda vibaya na kushuka kiwango kabisa na kutimuliwa. Kwa ujumla kila mtu ana akili yake mwenyewe.
Mi naonea huruma bado wachezaji, kwa sababu hao wanaosema wanaojijua ni wangapi katika 100? Wanakuwa wangapi? Waweza kuwa wawili. Leo kama unavyosema, kama nikiangalia, unamwangalia mchezaji kama Jonas Mkude, holding midfielder, sijui kama anajua kama hawezi kutumia kichwa chake vizuri. Na holding midfielder, mtu ambaye anasaidia sana sehemu ya ulinzi, sijui kama anajua anaweza kutumia vipi kichwa chake vizuri. Huu muda anaupata saa ngapi? Wakati kama hakupata vizuri sana mafunzo kidogo ya kwenye umri wake mdogo ya heading, ina maana kuna shida. Namwangalia sijui fullback kama Kesi ambaye alikuwa anapiga cross tano, cross moja ndio inakuwa nzuri au zote zinakuwa mbaya. Mchezaji wa Young Africans alo request transfer, Paul Nonga, ndio katika unasema hivi katika 10, 20 unapata.
Paul Nonga. Paul Nonga. Mtu ambaye yeye kaona
Kwa nini amesema kwamba naomba anafanya naiomba klabu yangu na request transfer niende sehemu ambayo nitapata nafasi ya kucheza, na anaomba nafikiri anataja timu ambayo anataka kwenda timu gani sijui.
imruhusu aende, atakwenda kucheza. Ameitaja timu kwamba anataka kwenda sasa.
Naombeni, ametaja anataka kurudi Mwadui au kwenda kurudi Mbeya City,
Kuna timu mbili ambazo bado hajasema timu gani, lakini kuna timu mbili.
lakini mwisho wa siku umeona watu wengine wanaweza kumuona kama ni mtu fulani ambaye ni sio, unaweza kumuona sio hata Ulaya wapo.
Tadeo Matias anasema kibongobongo wengi wanaendekeza starehe, wanajitambua, huenda kushiriki matamasha mbalimbali ndio kitu ambacho wanakiona ni bora zaidi. Ramadhani Mbero anasema ni mwendo wa kula bata tu na wanawake kibao. Wakati Paul Elias yeye anasema ni wachache sana watakaojifua wakiwa katika mapumziko. Wakati Pazi Hamza yeye anasema mchangani na starehe tu ndio jambo kubwa zaidi. Basi huko ni katika ukurasa wetu wa Facebook. Inatupa nafasi sasa huko mtaani nako kuna vitu vingi tu vimeweza kuzungumziwa. Frank Charles Gibebe yeye yuko na wadau huko.
Asante sana Clifford Mario Ndimbo. Tunakutana mtaani hivi sasa niweze kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na hicho ambacho mmekizungumza hapo studio. Kipi ambacho wanazungumza huku mtaani? Mimi ni Frank Charles Gibebe, niko na VODACOM. Karibu.
Baadhi ya wachezaji wengine ndio hivyo vilabu vyao vinawakataza kucheza ndondo, unaona, lakini wangewaachia kipindi hiki cha mapumziko wakacheza tu mitaani, basi vipaji vyao vingekuwa vinaendelea kuwa vizuri.
Kwa hiyo nafikiri ndondo na kucheza mtaani ni sehemu mojawapo ya mazoezi.
Yeah.
Kwa upande wako hili unalitazamaje?
Elimu natazama ni matatizo ya wachezaji wetu hawajitambui, kwa sababu Ulaya mchezaji alindwi wala hachungwi, anajiwekea ratiba yeye mwenyewe ya mazoezi, muda fulani mpaka muda fulani natakiwa niende nikafanye mazoezi fulani. Ukiangalia kama Cristiano Ronaldo Ulaya akajiwekea jimu ya kupanda milima, lakini sisi wachezaji wetu programu hiyo hawana.
Labda wakati mwingine anakuwa na misi sana washikaji, kupiga story nini, starehe kwa sana kidogo, si ndio fursa yake ama?
Sisi wachezaji wetu wanapenda starehe, na kipindi kama hiki wanapokuwa wapo fursa, ukiangalia wachezaji wengi wako kwenye starehe, anasahau majukumu yake kwamba kipindi kijacho inatakiwa nije katika majukumu gani, nilikuwepo wapi, natakiwa niende wapi.
Fursa ambayo wachezaji wanaipata hivi sasa ya mapumziko kusubiri msimu tarajiwa, unafikiri wanautumia vizuri?
Kwa hapa kwetu Tanzania sidhani kama wanafanya hivyo, kwa sababu wengi wanajisahau, na mwisho wa siku tunaona baada ya msimu unapofuata hawarudi katika viwango vyao kama vile tunavyojua, wanachukua tena muda mpaka kuja kufikia nafasi wale ambazo walizokuwa nazo mwanzo.
Umesema wanajisahau, unafikiri kujisahau kwao kunakuwa kwa namna gani? Wanakuwa wanafanya kitu gani hadi kutokea hili tatizo la kusema kwamba wanajisahau?
Starehe nyingi.
Huku mtaani tunakupa kile unachohitaji ndani ya Kabumbu Show, tukiwa tunaendelea kuzungumza na wadau wa soka.
Baada ya ligi kuu ya VODACOM Tanzania Bara kumalizika, wachezaji wanapata fursa kubwa sana ya kufanya mazoezi. Unafikiri wanaitumia hiyo nafasi kipindi hiki kwa usahihi kabisa?
Kutokana na mfumo wa ligi yetu na viongozi wa soka wa TFF jinsi wanavyoandaa ligi, kwa kweli ni vigumu sana mchezaji kuwa katika hali fulani ambayo ya kuwa katika maandalizi kwa ajili ya kujiandaa na ligi.
Kwa nini?
Kwanza kabisa, kutokana na mfumo uliopo, unakuta vilabu vingine vina uwezo, vilabu vingine havina uwezo. Pili, hata kama kuna vilabu vingine ambavyo havina uwezo, lakini haiwezekani ukakuta eti ligi imeshaisha afu timu ikapelekwa kambini kaendelea na mazoezi. Alafu ni wachezaji wachache ambao wanajitambua kwamba msimu umeshaisha, kwamba mimi nitakiwa nijiandae kwa ajili ya mafanikio ya baadaye. Kwamba unakuta mchezaji analipwa, yani amesajiliwa na klabu na analipwa na klabu, na pindi atakapopata matatizo, yale matatizo yanashughulikiwa na klabu. Kwa hiyo atakapopata matatizo kwenye ndondo, maana yake ni kwamba tayari anakuwa ameshaiathiri klabu.
Wachezaji wanaoshiriki kwenye ligi kuu ya VODACOM Tanzania Bara wanaitumia fursa vizuri ya mapumziko kabla ya ligi tarajiwa?
Wengine wanatumia vizuri, wengine hawatumii vizuri.
Kwa vipi?
Kila mtu na maoni yake, kwa sababu mtu anaweza kuwa amepumzika katika ligi, basi akajipumzisha moja kwa moja, akaenda labda alikuwa na kwao Mwanza, kwao Songea, akaenda Songea kule, kufika kule asifanye mazoezi, akawa anatanua tu.
Na labda tukiachana hiyo, kuna michuano mingi ambayo iko mitaani hivi sasa. Wachezaji wamekuwa wakitoka kule wanajikita huku na kutofanya mazoezi yao binafsi. Hili pia unaliona liko sahihi?
Hiyo sio sahihi, kwa sababu anaathirika mwenyewe mchezaji, anaathirika.
Asante sana. Tumezungumza mengi sana na wadau wa soka huku mtaani kuhusiana na hiki ambacho tulikuwa tumekiweka katika mjadala kwa siku ya leo. Lakini fursa nzuri ni kurejeshe kwake Clifford Mario Ndimbo akiwa na wachambuzi studio ili waendelee kulizungumza hili kwa upana zaidi. Mimi naitwa Frank Charles Bebe, shukrani za dhati ni kwa VODACOM kwa uwezesho mzuri huku mtaani. Usitoke.
Wananchi wameshafika wakiwa na shauku ya kumsikiliza mheshimiwa anataka kutuambia nini. Oh, mheshimiwa huyu ameshawasili. Mkuu, kumekuwa na kero mbalimbali kwa watumiaji wa internet wakilalamika internet zao kuwa na kasi ndogo. Unawaambiaje wananchi?
Asante sana mama yangu. VODACOM tumelitambua hilo tatizo, na ndio maana tunataka kila mwananchi ajiunge na mtandao wa VODACOM wenye internet yenye kasi zaidi hapa nchini. Mambo ya kukesha watu wanasubiri internet kila siku usiku, tunataka wananchi wayasahau. Tunaposema hapa kasi tu, hatumaanishi Dar es Salaam peke yake, tunamaanisha nchi nzima. Hapa kasi tu.
Nadhani mmemsikia. Internet yenye kasi ni haki ya kila Mtanzania. Tukianza na 4G hapa Dar es Salaam. Asante kwa VODACOM kwa kuwezesha wananchi. Hapa kasi tu.
Maisha ni murwa. VODACOM, power to you.
Sawa, huko ndio mtaani tumewasikia ya kwao yale ambayo wanayasema wakiwa na Frank Charles Gibebe. VODACOM wanaendelea kutuvusha zaidi tukiwa katika Kabumbu Show. Ali Mae Tembele pamoja na Ibrahim Masud Maestro ndio wachambuzi wangu, nami ni Clifford Mario Ndimbo. Tuendelee tu kuwa sote, utaendelea kuelimika zaidi kupitia kwenye Kabumbu Show. Kuna jambo nilikwambia tutarudi kwenye hilo kuhusiana na madaktari na vitu kama hivyo kwenye haya mapumziko ya kwamba wao wanaingiaje sasa kwa wachezaji.
Sasa inawezekana kabisa ni ripoti za madaktari pia zikawa ni msaada mkubwa sana. Sio inawezekana, ndio ilivyo. Kwa sababu haiwezekani ukacheza season nzima pasipokuwa na injury. Injuries, yani ndio kwa sababu ni mchezo ambao ni wa kugusana, ni lazima kupata injuries. Inawezekana ukapata injuries ambazo zikawa kufanya usitambue kama mimi na injury. Kwa mpaka unakuja kuanza msimu hujitambui kama una injury au kitu gani. Kwa kutengeneza mazingira ya kuweza kufanya utaratibu wa kitabibu wewe mwenyewe binafsi individual ni kitu cha msingi sana.
Lakini kuna wachezaji walikuwa wanacheza na maenka yao, wanaambiwa hiyo enka inatakiwa kufanyiwa hivi, anakwambia bwana ukiigusa hiyo bwana ndio basi tena mpira, mimi sitaki sijui na nini, anaambiwa hapana utarudi.
Sasa mfano ni Domayo, kwa sababu alicheza akiwa hajijui kama akaumia, lakini baada ya kuondoka kwenda kujiunga na Azam FC Ndio akaenda kumwangalia mguu, akasema mguu mbona kama ungefika hata mwezi mmoja ungecheza pengine usingeweza kucheza hata mpira baadaye. Ikabidi mtibu, kama nakumbuka akatibiwa kwa muda wa miezi zaidi ya 8, anatibiwa South Africa. Kwa hiyo kuna matibabu, kuna nani nyingine amezitaja hapa Ibra kwamba kuna injury nyingine mtu anapata lakini hajui kama kapata injury kwa sababu ya sasa hiyo ndio kipindi ambacho hichi cha kuangalia. Of course kwa timu ambazo zina uwezo it's fine, kwa timu ambazo hazina uwezo inategemea wewe mchezaji mwenyewe. Kwa mfano nimesema recovery, Azam kwa mfano, Azam FC mpaka ligi imebakiza mechi 4 walikuwa na injury 10, wachezaji 10 walipata injuries ambao wote walikuwa ni first 11 kina Pascal Sergei wao. Sasa hichi ndio kipindi cha recovery, kipindi ambacho wanatakiwa hata kama daktari wale hawapo au kokocha na kukwenda. Of course labda atakwenda nyumbani kwenda kusalimia ndugu wale ambao wanacheza nje, lakini ni lazima ajiangalie kwa sababu kazi yake itarejea mwezi wa 8 baada ya ligi kuanza.
Sawa sawa, basi tutarudi tena hapo, lakini huu ni wakati wa kuweza kumsikia mgeni wetu wa wiki hii pia.
Unajua England, Alex Ferguson aliwahi kusema hakuna timu England ambayo imewahi kuchukua ubingwa bila kuwa na hub imara. Hub ni kwenye gari ukiwa hub au kwenye mashine, kitu ambacho unaweza ukazunguka hivi. Hub ndio inakuwa pale. Kwa timu inavyozungukia kama vile ambavyo ilikuwa Arsenal ina Patrick Vieira au Manchester na Roy Keane. Na safari hii utaona Leicester City wamemaliza ligi wakiwa wana hub. Hub yao ilikuwa ni Drinkwater yule. Ndio ilikuwa hub ya timu pale, ambao sasa yeye alifanya vitu vyake afu anamwachia N'Golo Kante anamalizia vitu. Kwa hiyo Simba pia walipata bahati ya kuwa na ile hub, nafikiri labda imewasaidia kwenda paka pale mbele. Barcelona, Messi anaweza kaamua game, Suarez anaweza kaamua game, Neymar anaweza kaamua game, hata kocha ambavyo alikuwa amepanga. Kwamba alivyogeuka Suarez kupiga, kocha hakumfundisha. Alimwambia weka hapa, weka hapa, lakini wakati anategemea ataweka pale akageuka akapiga goli. Ndio anaweza kafanya ngoma, anaweza kafanya tambo, anaweza kafanya kamusoko, lakini huko Simba alikuwa amebakia Kiza. Akiwanunia Kiza, timu imekufa. Ferguson alikuwa anasema kwenye timu ya Manchester United the superstar ni yeye, hakuna mwingine. Na ni kweli, akiingia kwenye vyumba atawachia wapige kelele, akiingia chumbani ni kimya. Akitaka kuzungumza Ferguson, wewe ni Beckham, wewe ni Cantona, wewe ni nani, unasikiliza. Huo ndio mfumo upo Yanga. Ngoma star kwetu sisi mashabiki na waandishi na nani, lakini akifika kwa Pluijm kimya, anasikiliza kocha anataka nini. Mayanja alikuja, umeona anataka kutengeneza hicho kitu. Ni kocha ni anatoka nje sio mbali, lakini mimi naona nguvu yake at least alikuwa anataka kufanya kitu ambacho kinatakiwa kwa kocha. Stuart Hall, kina Boko wamekuwa ni wachezaji lakini kwake kama washikaji. Pia naona hiyo imechangia kidogo kumharibia. Kwa hiyo alitakiwa awe ni kocha ambayo urafiki na mchezaji ni kipindi anachotaka kocha. Kama mimi napokufuata wewe nacheka basi na tutacheka, lakini nikija nimekunja uso sikiliza anasema nini. Wachezaji na wenyewe wanakuwa kama wanasema mob psychology na wafanya watu wanakuwa kama watoto. Kwa sababu ile mob psychology mkishakuwa wamoja mtu unachanganyikiwa, unakuwa unazungumza vitu vya ovyo ovyo. Sasa wachezaji wanapokuwa pamoja mob psychology pia inawezekana mtu akawa anaongea neno la kusababisha uvivu, watu wote wakaliona ni sawa sawa, kumbe sio sawa sawa. Sasa anatakiwa kuwepo mtu mmoja anayesema sasa nimesema, kitu kinafanyika namna ile. Makocha ambao wanaweza kusema kweli uwezo ulikuwa juu, huyo sawa. Stuart Hall mi bado uwezo na ukubali. Kasoro nafikiri ni ndogo. Mayanja yes, yule kocha ambao alimleta Simba Dylan Kerr, kidogo nafikiri walileta watu ambao waje wajifunze kwa kupitia mpira wa Tanzania, lakini kwa maana ya kocha strong, maana kuja kuinua Simba na kuipeleka mbele, nafikiri ni bado, na wanapaswa mara nyingine kuangalia, kwa sababu unapoleta kocha wa kigeni tunategemea kupata vitu kutoka kwake. Kwa hiyo inawezekana akaja kutudidimiza kwa watu kuamini vitu wanavyofanya ni sawa, kumbe vitu wanavyofanya ni wrong. Azam FC kweli wana wachezaji walio bora, lakini timu moja ya timu ambazo zina wachezaji wamejisahau kabisa ni Azam FC. Nilikaa kwenye kambi ya timu ya taifa nikiwa Uturuki, nilikaa kwenye kambi ya timu ya taifa ikiwa South Africa, na nafikiri wameshaanza kujiona kama they are superstars, na wameanza kuona kwamba sasa hivi Azam FC labda inavuka level ya Yanga na Simba na wao ni wakubwa sana, jambo ambalo sio sawa sawa. Niliwahi kuandika hata kwenye makala kwenye gazeti la Champion kwamba nilizuia ndege kwa dakika 15 kwenye uwanja wa ndege wa Oliver Tambo kwamba nawaomba na waangukia tusiondoke, kwa sababu wachezaji watano wa Taifa Stars hawapo kwenye ndege na wachezaji wote watano wanatoka Azam FC. Sasa hiyo pia inawaangusha kwa sababu Ronaldo na ubora alionao, Messi na ubora alionao, ana nidhamu na anajituma. Sasa inawezekana vipi wewe mchezaji ulio Azam FC ushindwe kujituma? Nafikiri wanahitaji kuchange ili uweze kuweza kuconnect ile physics ya mwendo wa uchezaji na nidhamu ili kufanya wawe bora zaidi.
Huyo ni mgeni wetu katika wiki hii. Kwa kumalizia malizia, Ali alikuwa akimgusia Ferguson na vitu kama hivyo. Unamkumbuka kwa lipi babu?
Namkumbuka Sir Alex Ferguson, kuna siku moja akamchukua Sebastian Veron, alionekana kama ameshindwa kucope katika maisha ya Ulaya, hasa Uingereza. Akamuona tu huyu anahitaji, anafikiri ana home ile wanaita home sickness.
Sickness.
Alichokifanya ni kitu kimoja tu, akaambia una safari za kwenda, unataka kwenda nyumbani? Akaambia ndio, nataka kwenda nyumbani mara moja. Kweli? Eh. Basi wakati anafanya utaratibu wa kuondoka, Ferguson akamwandaa mtu. Kwa hiyo akamwangalia Veron toka anafanya booking mpaka anaondoka, amekaa na nani kwenye kiti, amefika nyumbani kweli hajafika. Na kweli Veron alitoka pale akawa na mdada na akafika mpaka Buenos Aires, lakini pamoja na hivyo hakufika hata nyumbani, akakaa siku ya kwanza, siku ya pili akageuka. Na Ferguson akafika akamwambia wewe ulikuwa sehemu fulani, sehemu fulani. Kwa hiyo hiyo ni wajibu wa mwalimu jinsi gani ambavyo anaweza akamfuatilia mchezaji wake akajua huyu anataka kitu gani, kitu gani kinamshinda. Kwa hiyo majukumu ya kwanza, mtu wa kwanza kubeba jukumu ni club.
Ni club. Sawa sawa. Kwa hisani ya VODACOM mimi nikushukuru kwa kuweza kututazama, lakini tu niseme ya kwamba kila la kheri timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo inacheza dhidi ya timu ya taifa ya Misri kuisaka tiketi ya AFCON. Wachezaji wengi wanaocheza katika ligi kuu ya VODACOM Tanzania bara wamejumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Wenzangu ni Ali Maete Mbele, Ibrahim Masud Maestro, mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Asante kwa crew yangu ambayo iko nyuma ya kamera hii ambayo inanitazama. Asante.
Bilioni 25 za faida ya kutumia M-Pesa kutolewa kwa wateja wa M-Pesa. Tuma ujumbe wenye neno kiasi kwenda 15300. Utapata ujumbe utakaokufahamisha gawio lako utakalowekewa kwenye akaunti ya M-Pesa ndani ya siku 45. Sasa unaweza kufurahia gawio lako la kutumia M-Pesa.
Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kwa kununua vifurushi, muda wa maongezi na kadhalika.
VODACOM, power to you.
Ya, jina kamili naitwa Idi Mobi Mfaume. Stori yangu ya mpira inaanzia Fanta FC pale pale Shinyanga mjini. Ile ilikuwa ni daraja la tatu. Baada ya hapo nikasogea Majengo FC, nayo ilikuwa daraja la tatu. Baada ya hapo nilibahatika kuchezea timu ya mkoa wa Shinyanga Igembe Nsabo. Na katika mashindano ya Taifa Cup nilionwa na Toto Africa, ambapo ilinichukua nikawa nacheza kama timu B. Lakini baada ya hapo nilipandishwa, nimecheza msimu mmoja. Baada ya hapo nikawa nimechukuliwa Mwadui FC ambao nilirudi daraja la kwanza. Tukacheza pale tukaipandisha, lakini ilitokea mambo ya sintofahamu, nafasi wakawa wamechukua stendi na timu ya stendi iko pale pale mjini, wakawa wamenifuata wamenichukua, nikaenda nikawatumikia msimu mmoja. Lakini msimu uliofuatia Mwadui FC walihitaji huduma yangu pia, ikawa imebidi nirudi kuchezea timu ya Mwadui FC ambayo niko nao mpaka hivi sasa. Changamoto ambayo ya kwanza ambayo naona ambayo nimekutana nayo ni kwanza washabiki. Washabiki muda wote wanahitaji uwe katika kiwango cha hali ya juu. Lakini katika masuala ya mpira tunaona hata wenzetu kina Messi, kina Ronaldo kuna kipindi wanakuwa wameshuka, lakini kwa washabiki wetu sisi hawalifahamu. Lakini changamoto nyingine ni kupata maumivu, ambapo kuna msimu yani msimu huu wakati unaanza nilivunjika mguu nikakaa na POP kama mwezi mmoja, lakini nashukuru Mungu nikawa nimepona, nimerudi dimbani kama kawaida. Katika misimu yote ambayo nimecheza ligi kuu, mchezaji ambaye alikuwa akinisumbua alikuwa ni Okwi. Mimi napendelea sana ugali. Ya, timu ya taifa ni ndoto ya kila mchezaji ambaye anacheza katika ligi ya Tanzania, na imani muda utafika kuipandisha Mwadui FC, japo kukatokea sintofahamu, lakini sikio nilikuwa katika furaha sana. Ya, ni kutokukata tamaa, kupambana, kufuata yale ambayo tunakuwa tunaelekezwa na kuacha yale ambayo tunakuwa tumekatazwa na walimu wetu, kwa sababu mwalimu anachokuelekeza anajua kabisa kwamba hichi ni kibaya, hakifai, anahitaji wewe ufike sehemu fulani.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa VODACOM, kazi ni kwako.